Asalamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tuendelee kupeana elimu ya nguvu ya asili, tuendelee kupeana elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo mimi Mama Kavumo naendelea kukupa elimu ya ndoto. Unapopata ndoto kila siku naendelea kuelimisha ndugu zangu. Unapopata ndoto, ndoto ni taarifa kwa kile kitakachokutokea, kiwe kibaya au kizuri, lakini utambue ni taarifa unayoletewa, na taarifa hiyo kama utaweza kuizingatia, kama ni taarifa mbaya au kuna jambo baya ambalo linataka kukutokea, basi moja kwa moja kama utaweza kuchukua hatua kabla ya kitu kile hakija kutokea, utambue itakuwa ni msaada kwako, kwa sababu jambo lile halitakutokea. Lakini kama utaacha mpaka likakutokea, basi utambue utaingia kwenye mitihani mpaka jambo lile kuja kutatuka, basi tayari utakuwa umeingia kwenye mtihani. Kama ni mateso utakuwa umeshateseka, kama ni mambo yako kuharibika, basi mpenzi mtazamaji, yatakuwa yameshafanya nini? Yatakuwa yameshaharibika. Lakini mpenzi mtazamaji, unapochukua hatua mapema, basi moja kwa moja unakwenda kutatua tatizo lile kabla ya tatizo kubwa kukutokea. Maana umepewa taarifa kwamba kuna jambo baya ambalo litakutokea, basi kabla jambo lile halijakutokea, basi moja kwa moja umeshachukua tahadhari. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tujifunze kwamba unapopewa taarifa, basi chukua tahadhari au jitahidi kushughulikia jambo lile mapema kabla halijaweza kukutokea. Kwa hiyo siku ya leo naendelea kukupa elimu ya ndoto. Mpenzi mtazamaji, ndoto unaweza ukaota katika ndoto ukaletewa ndoto kwamba kuna farasi au kuna farasi au kuna punda. Punda wako aina mbili. Kuna punda tofauti tofauti. Unaweza ukaota yupo punda wa porini, lakini pia unaweza ukaota punda hawa wanaofugwa nyumbani. Kwa hiyo hawa wote ni wanyama, lakini jamii yao ni moja. Lakini pia vile vile unaweza ukaota farasi. Farasi amesimama mkubwa pembeni yako au amesimama mbele yako. Mpenzi mtazamaji, unapoota wanyama wa namna hiyo ni ishara ya jini. Maana majini kama kila siku nazidi kuwapa elimu, jini anapokuja kwako anakuja kwa umbile tofauti tofauti. Kwa hiyo unapoota mnyama huyo amesimama mbele yako, kisha ukawa unamwangalia sana naye anakuangalia sana, ni ishara jini huyo anakuja sasa kwenye maisha yako. Ni ishara ya jini huyo atakuingia wewe au tayari ameshakuingia, ila anajionyesha kwamba mimi nipo kwako wewe, na ndio maana unaota anakuangalia sana. Ishara ya jini huyu ni jini, tunaweza tukasema ni jini mbaya, lakini ni jini ambaye hakuzuru kwa haraka. Ni jini ambaye hakuzuru kwa haraka, lakini kama utashindwa kufata yale anayoyataka yeye, tunazungumzia kwamba anaweza akawa ni jini mbaya kwako, kwa sababu ni jini ambaye kwanza amekutaka yeye, amehitaji yeye kuingia kwenye mwili wako. Sasa anapoingia kwenye mwili wako, jini huyu sasa anaweza akataka kukutumikisha kwa yale anayoyataka yeye, na ndio maana anaweza akakutumikisha katika njia mbaya, kwa sababu jini huyu asili yake si jini mzuri sana, na ndio maana nikasema si ni jini mbaya, kwa sababu anaweza kukutumikisha kwa vile anavyotaka yeye. Unaweza ukaota jini huyu labda ukawa unafanya vitu tofauti ambavyo wewe pia unashangaa kwa nini unafanya hivyo. Lakini pia jini huyu anaweza ukawa unafanyishwa vitu ambavyo wewe huhitaji kuvifanya, lakini wewe unavifanya. Unajikuta tu, mbona mimi nafanya kitu hizi, mbona sasa hivi nimekuwa na tabia hizi, mbona sasa hivi nimekuwa na tabia za kufanya vitu vibaya, mbona sasa hivi nahitaji mahusiano na watu ambao mimi pia nilikuwa sihitaji kuwa nao. Lakini utambue ni jini huyo ambaye amekuingia kwenye mwili wako. Unaona, unaweza ukaona kuna watu sasa hivi wananihisi vibaya, wananihisi mimi niko nafanya vitu tofauti na vile nilivyokuwa navifanya mwanzo. Hii kwa nini? Nimekuwa na tabia tofauti sana, nimekuwa napendelea kufanya vitu ambavyo sijawahi kuvifanya. Utambue mpenzi mtazamaji, huyo ni jini ambaye amekuingia kwenye mwili wako, na jini huyo anapokuingia kwenye mwili wako, na ndio maana unakuwa na tabia tofauti. Utambue jini huyo yuko kwenye mwili wako, anakutumikisha wewe ufanye vile ambavyo anataka yeye. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nasema majini ni viumbe, na viumbe hivi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wapo majini waheri, lakini wapo pia majini ambao si wazuri, ambao unaweza wakakupelekea kufanya vitu ambavyo si sawa au vitu si vizuri kwenye jamii. Lakini unapopata ndoto, kwa sababu kile kiumbe kinapokuja lazima unapewa ndoto. Aidha ndoto hiyo unaletewa ndoto na malaika, unaletewa ndoto na mizimu pia ya upande wa kwenu, lakini utambue ni taarifa ambayo unapewa. Usipuuze taarifa unayopewa. Basi unapopata ndoto za namna hiyo, usisite kuwasiliana na wataalamu ambao unajua nikimwelezea ndoto hii mtaalamu fulani, basi anaweza kunisaidia, au nikiomba ushauri katika watu fulani wenye utaalamu wa haya mambo ya ndoto.
Au mambo ya viumbe hivi, basi moja kwa moja wanaweza kunishauri au wanaweza kunisaidia. Kwa hiyo unapoota ndoto kuna mnyama ambaye mnyama huyo ni awe ni punda au ni pundamilia awe ni punda wa nyumbani, lakini awe pia ni farasi. Unaweza ukaota farasi yule anaruka sana mbele yako, anacheza mbele yako na nini, lakini utambue, au punda yuko mbele yako, ni punda mzuri sana, lakini anakuwa anakuangalia, anatikisa mkia wake, anaonyesha madorido mbele yake, utambue ni jini. Lakini asili ya jini huyu siwezi kusema moja kwa moja jini huyu anakuwa ni mbaya, anakuja kukuzuru, anakuja kukufanyia moja mbili tatu, ila jini yule kwa sababu amekupenda wewe kwa sababu zake yeye alizoziona kwako wewe, na ndio maana amekufuata, anahitaji ushirika na wewe. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo anavihitaji sasa wewe uvifanye kupitia yeye, kwa hiyo ndipo ataanza kukuongoza. Sasa jini huyo anakuwa anakuongoza katika njia zisizo sahihi. Unakuta wakati mwingine jini huyo, kuna mtu anakwambia, kuna mtu anapenda kufanya mapenzi ya jinsia moja, kuna mtu anapenda kufanya hivi na hivi na hivi, kutokana jini huyu ndio anayemuendesha. Unakuta ni kijana mdogo lakini ni mwanamume lakini anapenda kufanya mapenzi ya jinsia moja, ni mwanamke lakini anapenda kukutana na mwanamke mwenzie. Utambue kuna baadhi ya viumbe viko vya namna hiyo, na ndio maana vinampelekea sasa yeye kufanya vile. Lakini anayefanya vile si yeye, ni kile kiumbe kilicho ndani yake ndiyo kinafanya vile, lakini kwa macho ya kawaida ya kibinadamu wewe huwezi kujua kwamba anayefanya hivi ni nani, kwa sababu unamuona yule kijana anafanya vile, unamuona yule mtoto anafanya vile, wewe huwezi kujua, unamtafsiri anayefanya vile ni yule mtoto. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama hata wewe mtu mzima kuna ndoto za namna hiyo zinakuwa zinakufuata, usipuuze mpenzi mtazamaji, utoe taarifa, uombe ushauri kwa wataalamu mbalimbali, uombe ushauri kwa watafsiri wa ndoto, uombe ushauri kwa madaktari ambao ni wa tiba asili. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kupewa mwongozo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuendelee kufuatilia chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Ni mimi mama yenu, tunaendelea kupeana nguvu ya asili, nguvu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Msiache kuwasiliana na mimi, msiache kusubscribe channel yangu, channel yetu, maana sisi ni familia sasa. Kila siku naendelea kusema, unapopata elimu basi na wewe uwe ni mwalimu wa kutoa elimu kwa watu wengine, ili tuendelee kusaidiana, ili tuendelee kupeana elimu ya nguvu ya asili, ili tuendelee kutatuliana matatizo sisi kwa sisi, hata pasipo kumuona Mama Kavumo, lakini unaweza kumsaidia mtu pia mambo yake yakaenda vizuri. Kwa hiyo endelea usisite kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Karibuni sana mpenzi mtazamaji, vitu ni vingi, vitu ni vizuri, tutaendelea kuelimishana kwa nguvu ya asili, na sisi tuendelee kujijua sisi wakina nani tuna.